Shughuli na hatua inayofuata iweze kuzingatiwa, na kama viongozi wetu ama utaratibu utakaopangwa wa kukabidhi, basi utaratibu huo uweze kufanikiwa. Lakini tumeona huu mradi pia wakati unaendelea umeweza kuwa na faida fungamanishi. Tumekutana hapa na kina mama wanaotoa huduma za chakula, wameeleza hapa kwamba na wao wamefaidika na huu mradi. Lakini soko la bidhaa za ujenzi kwenye mji wetu wa Katesh, wafanyabiashara pia na wao wamenufaika. Lakini tumeona ajira zisizo za moja kwa moja ambazo zimewanufaisha Watanzania. Lakini kikubwa hapa kilichonishangaza, tuna mafundi wametoka Bagamoyo, kuna mafundi wametoka Chalinze, kuna mafundi wametoka Mbulu, kuna mafundi wametoka Dodoma. Wote wamekuja hapa na wamenufaika na huu mradi, lakini na uzalendo na moyo wa mapenzi ambao wameonyesha rais wetu. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho mimi nimekifurahia ni namna mlivyorithisha ujuzi. Nyumba hizi zimejengwa kwa ubora wa hali ya juu na umezingatia kanuni zile za kiuhandisi wakati wa ujenzi. Umejaribu kunipitisha jinsi mlivyotengeneza msingi, mlivyoweka uimara wa nguzo nyingine ya zege katikati, rinta juu na kadha wa kadha, aina ya milango, madirisha, mlivyomaliza kuweka gypsum board na vitu vingine, maji, mifumo ya maji taka. Kwa kweli nimeridhika, kazi ni nzuri na imefanyika vizuri sana.
Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utawala, Sera na Bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama kufika hapa leo kufuatilia maendeleo ya ujenzi wa nyumba hizi za wahanga wa maporomoko ya udongo ya Katesh yaliyotokea tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka jana. Lakini tumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu juhudi kama hizi hazitokei mara nyingi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Manyara kwa kuhakikisha hili linafanyika kama sehemu ya kuwaliwaza na kuwafuta machozi wenzetu ambao walikumbwa na maafa yale. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Wewe ni mwenyeji Manyara na hasa Katesh, na hasa katika kadhia hii umeiishi, umeiona kwa macho yako. Lakini leo umeiona Katesh imetulia, mradi huu unakwenda vizuri, na kama tulivyoambiwa na wenzetu muda sio mrefu mtakabidhiwa. Kwa tutakabidhi, tunakushukuru tena, karibu tena, na tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa hiki kitendo cha huruma, mapenzi na kujali watu wake, kuweza wananchi hawa kuwajengeze nyumba.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ujio wa Mheshimiwa Waziri leo kuja kutuona na kuhakikisha ujenzi wetu unaendelea vipi, na amejiridhisha, ameona nyumba za JWTZ nyumba 73 plus 1 kwa maana ile nyumba ya UWT, na ameridhishwa na ujenzi. Pia nyumba 35 na yenyewe ameridhishwa na kazi nzuri inayofanywa. Amehimiza tu kwamba palipobakia basi tumalize kwa haraka. Kipekee kabisa niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na anaendelea kuifanya.
Lakini wengine ni wale wanaopakia mawe, wanaopakia kokoto na mama ntilie. Hata tukizunguka nadhani nao utawakuta wamekuwa nao wamepata soko kwenye ile eneo letu, wanategemea chakula ambacho kinapikwa na kina mama ntilie ambao wapo huku. Kwa hiyo nao wamepata eneo la soko, na wengine wanatoka mpaka Singida wanakuja kufanya biashara hapa. Lakini kwenye maduka ya vifaa vya ujenzi maeneo ya Katesh hapa na Babati, nao tumekuwa tunawachangia kwa kiasi kikubwa, kituo cha mafuta. Lakini mradi huu kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tumekuta karibu zile huduma zote muhimu zipo hapa, barabara, maji, nini. Kwa hiyo nao nadhani ni manufaa makubwa sana kwa wananchi. Hawa ni baadhi ya mafundi raia ambao tunao hapa na mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya kazi. Hawa ni baadhi ya mama ntilie ambao wanatoa huduma kwa mafundi wetu na askari wetu. Mwisho, Mheshimiwa, tunategemea ujenzi huu kukamilisha kwa ubora ambao unatakiwa kama ilivyokusudiwa, ili kuhakikisha kwamba ile dhamira ya Mheshimiwa Rais Ya kuwajengea nyumba wananchi wake, basi inafikiwa na wananchi wawe proud na kile ambacho watakuwa wamepewa, sio kwamba yani kama amepewa ni kama amepewa kitu ambacho hakina thamani, yani kwamba ile mwananchi afeel kabisa nimepewa kitu chenye thamani.